Kwa hivyo hii meseji ni kwa wapambanaji, na kama wewe umezaliwa katika familia ya kitajiri, yanamaanisha umerithi mali kutoka kwa babu yako, baba yako, yani kiufupi kwamba yani wewe unajiweza na unatoka katika familia ambayo inajiweza. Hii meseji itakuchanganya, hautaelewa. Ni wapambanaji peke yao ndo wataelewa. Kwa hivyo kama wewe ni mpambanaji, umetoka katika familia ambayo ni hoe hahe, hamna mbele wala nyuma, yaani hata kupata chakula lazima utakuwa umetoa jasho, yaani hata kupata tu nauli ya kwenda mahali ambapo watu wanapata kirahisi, lazima utakuwa umepambana, yaani jasho limekutoka na damu yako. Basi hii meseji ni ya kwako. Ningependa nikwambie hivi, muombe Mungu sana, Mungu akusaidie wewe. Yaani ninachomaanisha ni kwamba Mungu akubariki kabla haujaishiwa nguvu. Yaani kama nasema kwamba kabla haujaishiwa nguvu, namaanisha kwamba kabla haujazeeka. Mungu akubariki mapema, kwa sababu wapambanaji wengi utakuta kwamba tunapambana, alafu unakuta kwamba unapata ule uhuru wa kifedha kama umezeeka. Hauwezi hatafurahia pesa zako, umezeeka. Watu wengine watakuja kufurahia pesa zako. Kwa hivyo nakuomba hivi, muombe Mungu sana, muombe Mungu kibali, mwambie. Unajua wakati mwingine tunafikianga tu Mungu sijui ni Mungu, yani sijui ni mtu aina gani tu, kama yani sijui kama sijui mtu wa kawaida. Hapana, Mungu ni baba yetu. Yaani mwambie maneno ambayo unahitaji akufanyie, mwambie akubariki mapema kama bado una nguvu, ili ukaweze kufurahia baraka yake, yaani ili ukaweze kufurahia baraka zako. Hebu kumbuka jinsi ambavyo kule nyumbani mnapambana, mama yako anapambana, baba yako anapambana, kaka zako anapambana, dada zako anapambana. Yaani hali sio nzuri, haifurahishi. Yaani muombe Mungu akaweze kukubariki mapema ndo ukaweze kuwatreat wale wazazi wako ambao wanateseka, ndo ukaweze kuwa na gari uwabebe mle ndani, uwapeleke sehemu ambazo hata wenyewe hawajui, wao wanasikia tu kwa watu wengine. Muombe Mungu akaweze kuhifadhi wazazi wako, yaani na uhai na afya nzuri, ili siku moja waje kufurahia matunda yako. Muombe Mungu akubariki mapema, na anaweza kufanya hivyo. Anaweza kufanya hivyo kama utamwambia. Muombe Mungu akubariki. Na nyie wapambanaji ambao tuseme nyie kwenu nyie ndo vifungua mimba, najua kuna kuteseka na kuhangaika sana, na kuna uwezekano itakuchukua muda wewe kuja kufikia malengo yako au kuja kufikia mahali ambapo unafaa kufikia. Mbona? Kwa sababu wewe muda wote unachokipata kile kidogo unatumia kuweza kunyanyua wale ndugu zako, dada yako, kaka yako, unataka uwanyanyue, na unafanya jambo jema sana. Usije ukaanza kujilinganisha na watu. Upo katika mahali sahihi, kwa sababu hutaweza kufikia mahali ambapo una uhuru wa matumizi ya pesa yako kama kaka yako, dada yako kule nyumbani wapo chini, wataendelea kukusumbua. Kwa hivyo unachokifanya kuwanyanyua mahali walipo, kuwasomesha, kuhakikisha kwamba wakaweze kuwa na kitu katika maishani mwao, unafanya jambo nzuri. Na katika kuwasaidia, somesha mtu akaweza kufika mahali anakoweza kufika. Kama ukisha kumpeleka mtu college, utakuwa umemfikisha. Usije tena ukaanza kuingilia, oh, mara nafaa umpe nini, Ukishampeleka akashafika chuo, katoka, basi yeye pia ajitafutie. Kwa hivyo unafanya jambo, kwa hivyo unafanya kitu kizuri. Wapambanaji hoye, pambaneni. Mungu anawapenda, Mungu anawajua. Muombe Mungu akubariki mapema.